Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Naagiza dawa, naagiza kila aina kinachostahiki, natoa pete zangu. Nina usikose kupata elimu za viumbe, majini kama alivyokuwa akitumia Nabii Sulemani alayhi salam. Inshallah. Ndugu yangu, usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp. Tujiepushe sana na mihemuko ya kwenye maelezo, kwani elimu ya tiba ni ngumu. Elimu ya tiba haitaki shortcut, wala elimu ya tiba haitaki haraka haraka. Elimu ya tiba inataka utaratibu, elimu na ufanisi, yani uwe na hakika na utaalamu kwenye jambo unaloliendea. Leo ninakuja kukupa tolasimu ya mambo mengi sana. Hii ni tolasimu ya ajabu sana. Inafanya kazi nyingi sana sana, ni jinsi gani tu utakavyobadilisha insha Allah, kielimu, kisomi, kitaalamu zaidi. Inatibu, inapiga, inadhuru, kila njia inaingia isipokuwa tu ni kitaalamu na jinsi gani utakavyoibadilisha kama ilivyo, na pia unaweza kubadilisha. Yani ni kichenji tu, mfano herufi moja hapa, maana yake nimechenji kazi. Ni elimu tu ndugu yangu, tusome ili tujue, tusikariri kimoja tu tukajua tumemaliza. Elimu hii ni ngumu sana, ni kubwa pana sana. Yaani ukichenji hata herufi moja hapa, maana yake umechenji matibabu, ila umechenji kazi. Insha Allah nitakuja kukupa njia zake nyingi sana. Tusikosi kupata elimu mbalimbali ndugu yangu, natoa elimu na ninasoma mimi mwenyewe, Allahu yaalam. Sasa leo nakuja kupata rasimu hii kwa njia ya kuvuta. Ukitaka kumvuta mtu, fanya yafuatayo. Mtu yoyote, akiwa mpenzi, akiwa mtu, akiwa kadhalika tu, chochote kufanya kuvuta, fanya yafuatayo. Chora rasimu yako hii kwa kutumia maji ya mawaridi 9, iwe original. Chukua damu ya njiwa. Sasa kama unataka kumuita mwanaume, chukua njiwa dume. Kama unataka kumuita mwanamke, chukua njiwa jike. Mmoja tu mchinje, chukua damu yake, changanya na mawaridi 9. Kisha chukua zafarani ya njano ima nyekundu, lakini hasa tumia ya njano. Changanya hiyo yote, ndo andikia talasimu hii. Ndugu yangu, fuata maelezo hayo upate faida, usijiandikie tu ili mradi unajiandikia, hapana. Kisha andaa ubani wako mzuri, andaa udi wako mzuri. Fusha ni wadau ubani wowote na udi wowote, changanya pamoja. Fusha huku ukisoma Alam Nashraha mara 111. Hii ndio idadi yake. Ima unaweza ukazidisha, lakini kwa idadi ya mwanzo soma mara 111. Baada ya kuisomea, nenda kwenye mti wowote ulio juu, itundike tolasimu hii. Lakini katikati hapa nadhani nimeona nimeandika fulani ibn fulani, yani unaandika jina la mlengo unayemkusudia, yani jina lake na la mama yake. Ukiweza andika na la baba yake, lakini hata la mama yake linatosha. Iandike vizuri, tundika juu ya mti mzuri ambao unapepea. Nuiza, sema we ni upepo, unapeleka chochote, unaleta chochote. Nataka thalasimu itakapokuwa inazunguruka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa makudamu wa thalasimu hii, basi fulani bini fulani huyu hawezi kuja haraka. Kama jinsi inavyopepea hapa na roho yake huko aliko ipepee hivi hivi, anifate, anikumbuke. Chochote utakachokinuia, insha Allah nitakuja kukupa njia ya kutundika, kutengeneza kwenye biashara ili watu wajae. Ndugu yangu, mvuto wa hatari sana. Kuna utaratibu wake tu, so njia hii ndio uweke kwenye biashara. No, hii ni njia ya kuweka juu ya mti, kumwita mtu aliye mbali. Nitakuja kukupa njia ya kuvuta watu kwenye biashara kwa simu hii, kwa mapenzi, kadhalika mambo mengi sana. Insha Allah ni Sheikh Igwee. Tusome ndugu yangu ili tujue. Elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba haitaki shortcut. Hakuna Mungu alimuumba maskini, ukifa maskini umetaka wewe mwenyewe. Salamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.